Nimeleteni hapa kwa jambo moja ambalo kwa kweli limetokea katika mkoa wetu wa Tabora kwa kuondokewa na kiongozi wetu Mzee Hassan Mohamed Wakasuvi, mwenyekiti wa CCM wa mkoa na mjumbe wa kamati kuu, ambayo mauti alimpata jana tarehe 22 mwezi huu wa pili 2024 hospitali ya Kitete. Nichukue nafasi hii kuhabarisha umma, tuwape sana pole nyingi wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mashina, ngazi ya matawi, ngazi ya kata na kamati ya siasa ya mkoa. Taarifa sasa ya ratiba nzima ya maziko ya kiongozi wetu. Lakini kabla ya kutoa taarifa hiyo, nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa chama chetu, lakini na Amiri Jeshi Mkuu. Mara tu aliposikia tumetatizika, yeye binafsi kutoka ofisini kwake aliwatuma wasaidizi wake toka jana, na kwa kweli tupo nao hadi leo. Tunamshukuru sana sisi kama mkoa kwa niaba ya kamati ya siasa kwa jinsi ambavyo alivyosikia tumetatizika akatukimbilia. Namshukuru kwa yote ambayo amefanya kwa kuhakikisha kwamba kiongozi wetu anazikwa kwa heshima zote za chama. Ratiba ya leo jioni, mwili utatoka katika hospitali ya Kitete kuelekea kule nyumbani Mabama. Mwili utalala pale nyumbani, waombolezaji wataendelea kuomboleza. Tarehe 24 asubuhi ratiba itaanza rasmi saa 12 kwa waombolezaji wote kuendelea na shughuli za kuweka mambo sawa, lakini wageni wote waalikwa wataendelea kuingia katika eneo lile la msiba kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili asubuhi. Kuanzia saa 3 mpaka saa 3:30 kutakuwa na salamu mbalimbali za viongozi kutoka mikoa mbalimbali, ambao kimsingi salamu hizo za mikoa mbalimbali zitatolewa na mwenyekiti wa wenyeviti wa mikoa kwa niaba ya mikoa yote. Tungetoa nafasi kwa kila mkoa. Habari tulio nao sasa ni kwamba mikoa yote 32 itakuja kutuma wawakilishi, lakini kutokana na jinsi ya muda na hasa ukizingatia sisi Waislamu tumepanga tuzike kabla ya dhuhuri. Kwa hiyo ratiba yetu rasmi ya kutoa salamu itaanza saa 3 mpaka saa 3:30 mpaka itakapofikia muda wa saa 5 tutakuwa tumeshamaliza shughuli zote za msiba. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itawakilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, na Katibu Mkuu wa chama chetu ndiye atakayekuja Dr. Emmanuel John Nchimbi kushiriki maziko hayo. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana sana sana. Niendelee kuwapa pole wananchi wote wa mkoa wa Tabora, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na wote kwa kweli walioguswa na msiba huu.